Mimi nadhani ndio maana hata kwenye mkataba wakati wanaingia kuna kipengele cha kuvunja. Yaani ikiwa wewe utataka kuvunja mkataba unapaswa kufuata moja, mbili, tatu. Kile kipengele hakipo pale kwa bahati mbaya. Kipo pale kwa maana kwamba sisi ni wanadamu, tutaishi. Kuna wakati unafika hauoni tena hiyo energy ya kufanya kazi. Umemwona leo Klopp amewaambia kabisa Liverpool mkiisha msimu yeye anataka kuondoka. Na si kwamba mkataba wake umeisha, lakini kwa nini Liverpool waseme bana wewe utakaa hapa mpaka umalize mkataba? Unataka sisi turudishe huko tulikotoka? Hapana, wanaangalia wanasema kama mtu hana energy ya kufanya kazi, anawezekana hapa akatufikisha vipi huko ambako tunaenda. Kwa hiyo hata hapo kwa mchezaji nadhani kwa watu ambao ni weledi sasa hivi wataanza kuangalia namna gani wanaweza wakaishi bila mchezaji huyo ambaye anaomba kuondoka na kuanza kuwalishughulikia swala lake kwa njia ya weledi lisiathiri tena ile performance ya timu, kwa sababu kukisha kuwa na migongano hiyo inaweza ikaingia kwenye timu na ikaathiri. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo alipaswa kuchukuliwa kibinafsi zaidi. Napaswa watu pia kuvaa viatu vya wakati mwingine unajua kwa wachezaji, inapokuja swala la wachezaji watu wengi huwa hawahisi kama wale nao ni binadamu, wanaweza wakawa na wanakuwa na fikra lakini wana hisia pia. Kwa hiyo linapokuja swala la mchezaji jambo, wakati mwingine hebu vaa viatu. Fikiria wewe ni mara ngapi kwenye eneo lako la kazi umeshawahi kuomba kuondoka bila kujali una mkataba wa muda gani na kazi za watu ngapi zitasimama kama wewe utakosekana ofisini. Lakini umeona kuondoka na ukaamua kwenda kuanza maisha kwenye ofisi nyingine. Ukihisi tu kama labda pale watu hawajali kile unachokifanya, au wewe umekuwa kila wakati uko victim pindi mambo yanapokuwa hayaendi vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kibinadamu ambalo kila mtu linaweza likamtokea kwa nafasi yake yote. Kwa hiyo mimi nakuwaga wa kwanza sana kumuelewa mchezaji kwa sababu huwa kuna vitu vingi sana kwenye timu mbali na vile ambavyo vinaonekana kwa nje. Kwa sababu vipo hivyo vingi, inawezekana kimoja kati ya hivyo vimekuwa sababu ya yeye kuto kufikiria tena kuendelea kuchezea club. Na huwa sio jambo baya. Yaani mtu ambaye anawaeleza ukweli ndio mnapaswa kumfurahia, kwa sababu kuna watu mnao wengi ambao hawajisikii kufanya chochote na nyie, lakini kwa sababu mnawalipa na mambo yao yanaenda, wanaendelea kukaa sehemu hiyo.
Moja ya timu ambazo zinatajwa kumtaka Prince Dube ni Yanga. Unadhani Yanga wanataka kulipa kisasi cha Faisal au wana uhitaji wa Prince Dube?
Kama ni kweli kuna ulazima wa Yanga kuwa sehemu ya timu ambazo zinamhitaji kwa aina ya mshambuliaji wa Dube, ukiwa kama kiongozi wa timu ama kocha ungehitaji kuwa naye kwenye timu yako. Ni mchezaji ambaye ameshakaa kwenye ligi, kama anakuwa yuko fiti, ana uwezo wa kukupa goli 10 plus kwenye kila msimu. Goli 10 zinaweza kukusaidia kuwa bingwa kwenye mashindano ambayo unashindana kama mchezaji atakupatia. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja ambalo anaweza akacheza timu hizi ambazo za kwetu zinashiriki michuano ya Afrika na akatoa mchango. Kwa hiyo siwezi kushangaa kusikia Simba, Yanga nao wanahitaji huduma ya Dube pindi ambapo ataachana na Azam. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo Yanga kama timu ambayo inataka kushindana kwenye michuano ya ndani na nje, huwezi kushangaa ukisikia inamhitaji. Lakini pia inawezekana minong'ono hii ni kwa sababu tayari Faisal yuko Azam. Kwa hiyo watu wakawa wanahisi labda ni sehemu ya kisasi. Mimi sihisi kama kisasi, ila naona kama ni mchezaji ambaye atakuwa yuko huru, basi Yanga sio vibaya na Yanga nao kuhitaji huduma yake kwa sababu ni mshambuliaji mzuri.
Simba na Yanga wapi unaona Dube anafaa yeye kama mshambuliaji ambao umemwona kwa muda mrefu katika soka la Tanzania, wapi anaenda atafiti vizuri?
Mshambuliaji ni namna ambavyo timu itakuwa inamtumia. Dube ni mshambuliaji ambaye ni mmaliziaji, lakini pia ni solo, anaweza kufanya kitu chake mwenyewe na akakimalizia kwa kumalizia kwa maana kwa kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani timu zote mbili kwa sasa hivi hazijakuwa na mshambuliaji ambaye ni tegemezi, yani kwa maono hakika wa mchezaji huyo mmoja kucheza mechi 5 mfululizo. Kwa hiyo unaona nafasi timu zote mbili nafasi iko wazi kwa Dube kwenda kucheza, sababu bado hawana mshambuliaji ambaye unaweza ukamuona kwenye listi ya timu kwa michezo mitano mfululizo. Kuna mabadiliko mengi.
Kwa hiyo ni kwamba sehemu hiyo iko wazi kwa mtu yote ambaye atakuja na kufiti kwenye eneo na kuchukua.
Na akiondoka Azam ni pengo au kocha tayari ashaandaa plani yake unavyoona ya kucheza bila Prince Dube?
Mara nyingi amekuwa hayupo kwenye kikosi na timu imecheza na kupata matokeo ya ushindi, lakini hauwezi kuondoa kile ambacho amekuwa akiongeza kwenye timu. Kwa hiyo kitakosekana automatically kwenye timu kama hayupo. Kwa hiyo litakuwa ni pengo kwa sababu Dube hayupo, lakini timu itaendelea kucheza na kupata matokeo.